Wasahlan wa marhaba, mpenzi mtazamaji popote ulipo, ni adhuhuri nyingine tena njema teule na tulivu, ikiwa ni tarehe 21 ya mwezi Juni mwaka 2017. Zinasalia siku 47 kabla ya uchaguzi mkuu kufanyika. Ni siku ambayo pia Tume ya Uchaguzi na Mipaka IEBC inawasaili baadhi ya wanasiasa ambao wanatuhumiwa kukiuka kanuni na utaratibu wa kampeni za uchaguzi, na tutakuwa tunakuelezea baadhi ya wanasiasa ambao wamefika mbele ya tume hiyo. Kumbuka wanasiasa hawa wanatoka katika ngazi za ugavana, ngazi za ubunge na hata vile vile katika ngazi za maeneo ya uwakilishi wa wadi. Na hizi tu ndizo baadhi za taarifa ambazo tunazo na baadhi ya majina ambayo tunayo kuhusiana na wale ambao wanafika mbele ya IEBC. Katika kaunti ya Bungoma, mpenzi mtazamaji, tunaye Governor Ken Lusaka na mshindani wake wa karibu Wycliffe Wangamati ambao wanatakiwa kufika katika tume hiyo. Lakini pia katika kaunti ya Rarieda tunaye Eric Onyango na Neto Adhola ambao pia wameitwa na tume ya IEBC kuelezea kile kinachosemekana ni kukiuka utaratibu na maadili ya uchaguzi. Vile vile katika eneo bunge la Kibwezi Mashariki tunaye Jessica Nduku Mbalu na Profesa Philip Kaloki. Lakini pia mtazamaji, katika eneo lingine bunge la Lang'ata hapa jijini Nairobi tunaye Kavore Kariuki na Nixon Korir ambao pia wanafika mbele ya tume hiyo ya IEBC. Katika eneo bunge la Starehe vile vile hapa jijini Nairobi, mwaniaji wa kiti cha eneo bunge hilo Steve Mbogo na vile vile Thomas Makori watakuwa wanafika mbele ya IEBC. Katika ngazi za wodi ya Kayole Kusini hapa Nairobi, Benson Ongonge na Frederick watakuwa wanafika huko. Lakini vile vile katika wodi ya Mountain View tutakuwa na Raphael Musyoki na Peris Ayuma ambao wameitwa na tume ya IEBC. Naam, waandishi wetu wa habari wako katika maeneo mbalimbali mtazamaji, kwa ajili ya kukuletea matukio mbalimbali. Tunaye Sam Gituku ambaye amekuwa akifuatilia matukio haya katika hiyo kamati ya IEBC, na sasa tunaungana naye moja kwa moja. Sam, tueleze tu kwa mukhtasari ni watu wangapi hadi sasa wamefika mbele ya tume ya IEBC na masuala yepi yanaendelea kufuatiliwa?
Naam, asante sana Salim. Kufikia sasa ni watu sita ambao wameweza kuwasilisha kesi zao mbele ya kamati hii ya IEBC ambayo inaangazia masuala kuhusiana na kanuni zinazoongoza kampeni za kuelekea katika kinyang'anyiro cha Agosti 8. Lakini hao watu sita ni kwamba kila mmoja anamshutumu mwingine. Kwa mfano kunaye yule Steve Mbogo ambaye ameshtakiwa na mwenzake Thomas Makori, ikisemekana kwamba aliweza kuharibu zile unaziita zile posters za kufanyia kampeni, ambapo Makori amesema kwamba ziliweza kufunikwa, na sasa anataka tume hii ya uchaguzi ama hii kamati hii ya tume ya uchaguzi iweze kufanya kwamba inamwadhibu kwa kutoa maelekezo na pia kumtaka kutoa kugharamia hasara ambayo aliweza kupata. Na vile vile kunaye Eric Onyango na Neto Adhola ambao wanatoka katika eneo bunge la Rarieda katika kaunti ya Siaya, ambapo tumemsikia Eric Onyango akisema kwamba ama Neto Adhola akisema kwamba kuna karatasi, anatumia karatasi mabango ambayo yana picha ya kinara wa ODM ambaye ni Raila Odinga, na vile vile inasemekana kwamba anatumia rangi za chama hicho, ijapokuwa yeye ni mgombeaji huru, kusema kwamba hana chama, lakini ameweza kujitetea kusema kwamba alikuwa ameshiriki katika uteuzi, lakini alipofeli kupata kile cheti cha kuwania kwa tikiti ya ODM, basi ilimlazimu yeye kuelekea kuwa mgombeaji huru. Kwa hivyo kamati hii imesema kwamba itaweza kutoa uamuzi hapo kesho, kusemekana kwamba kama wewe ni mgombeaji huru haufai kutumia yale mabango ama kutumia rangi ama nembo za chama kingine ambacho ulikuwa unahusiana nacho. Na vile vile kuna wengine ambao ni katika eneo la uwakilishi wodi la Mountain View, ambapo Raphael Musyoki anamkashifu Peris Ayuma kwamba aliweza kutumia nembo na jina la chama cha ANC ijapokuwa yeye ni mwaniaji huru. Kwa hivyo Salim, yale ambayo tumeona ni kwamba watu wanaweza kukashifiana kulingana na jinsi unavyoendeleza kampeni zako, kusema kwamba hata kama ulikuwa katika chama fulani, basi haistahili wewe kuendelea kutumia nembo ama hata jina na rangi za chama hicho kwa kuwa wewe ni mgombeaji huru. Kwa hivyo ni matokeo ambayo yataweza kutolewa hapo kesho, lakini kwa saa hili kuanzia saa hii ni kwamba tutakuwa tukiweza kupata hizo kesi zingine kama vile kesi katika eneo bunge la Kibwezi Mashariki ikimhusisha mbunge wa sasa Jessica Mbalu na aliyekuwa mbunge katika eneo hilo Philip Kaloki, na atakapomaliza basi ataweza kufuatwa na kesi ya katika kaunti ya Bungoma ikihusisha gavana wa sasa Ken Lusaka na anayetarajia kuwa gavana Wangamati Wycliffe, ambao watakuwa wakiweza kuwasilisha kesi zao mbele ya kamati hii, lakini ni muda tu mfupi ambao wataweza kutumia na IEBC ama tume hii itaweza basi kutoa matokeo. Wamekuwa wakisema kwamba watatokea matokeo hapo kesho kuhusiana na ushahidi ambao umeweza kutolewa ili kuweza kutoa mwelekeo ikiwa watu hawa wataendelea kuwa waniaji, wataendelea kuwa wagombeaji, wataweza kutolewa faini, kutozwa faini, ama basi wataweza kuondolewa kutoka kwa orodha ya wagombeaji katika uchaguzi wa Agosti 8. Kwako Salim, tunapotarajia hawa makamishna wa IEBC kurejea hapa kuendelea kusikiliza kesi zilizoko mbele yao. Salim.
Naam, asante sana Sam Gituku, bila shaka tutaendelea kufuatilia. Kumbuka mtazamaji, sheria inayoongoza masuala ya uchaguzi inazungumzia jinsi wawaniaji wanavyopaswa kuendesha kampeni zao, na kama pengine mwelekezi wangu anaweza kutuwekea sheria hiyo. Sehemu ya sheria hiyo inasema kwamba kila afisa wa chama cha siasa na kila mgombea wa kuteuliwa aliye na nia ya kushiriki uchaguzi bila kufuata kanuni na maadili ya zoezi hilo atakuwa amepata kosa ambalo adhabu yake ni faini isiyozidi shilingi milioni 1 au kifungu kisichozidi miaka 6 jela au yote mawili. Naam, sasa tunaelekea katika kaunti ya Uasin Gishu katika mji wa Eldoret ambapo tume inayopambana na masuala ya uwiano na kupambana na masuala au kupambana dhidi ya uchochezi inaendelea na vikao vyake kiongozwa na mwenyekiti wake Bwana Francis Ole Kaparo. Mwandishi wetu John Wanyama amekuwa akifuatilia kwa karibu swala hilo. Wanyama, tunajua kuna masuala mengi yamekuwa yakijitokeza katika siku za hivi karibuni kuhusiana na siasa za uchochezi. Hilo linazungumziwaje katika mkutano huo?
Naam, Salim, umesema kweli kabisa. Niko hapa katika mji wa Eldoret na ninaye mwenyekiti wa Tume ya Uwiano na Uridhiano Bwana Francis Ole Kaparo, na hapa amekutana na viongozi wa makabila yote kutoka sehemu hii, na hapo kesho pia atakuwa anakutana na viongozi wote ambao wanawania viti mbalimbali katika eneo hili. Pengine tu Salimu, tungetaka kubaini ni yepi ambayo wanazungumzia hii leo, kwani siku chache zilizopita tumeweza kuona kwamba siasa imeweza kukumbana na maneno mengi, malumbano, vita na maneno ya matusi kila mahali. Pengine tuzungumze naye tu atueleze, atuarifu kwa kifupi tu ni yepi ambayo wanazungumzia leo na ni nini haswa wangetaka kufikia. Pengine swali langu kwanza kwako, mkutano huu unalenga nini?
Well, mkutano huu inalenga kuwapatia nafasi viongozi mashinani kujadiliana kati yao na kufahamu mambo tofauti. Kwanza ni kwamba kila jamii ambayo wako na wanaishi katika kaunti hii ya Uasin Gishu wako hapa kwa haki, sio kibahati na sio kwa ruhusa ya mtu. Haki yao kuwa hapa. La pili ni haki ya kila Mkenya popote aliko kuchagua yule mtu anataka, bila kushurutishwa, bila kulazimishwa, bila matusi na bila vita. Haki yao, haki ya kila mtu. La tatu, tunataka kupeleka message kwa viongozi na tutakutana nao kesho ya kwamba ukitaka kuchaguliwa, omba kura na wape nafasi wa Kenya waamue kama wanakutaka ama hawakutaki.
Yes.
Na kama wanakutaka utafaulu, na kama hakutaki utashindwa. Na hii ni maisha.
Tumeweza kuona ukisema kwamba pengine katika eneo hili hasa la Uasin Gishu kuna ujumbe ambao watu wameweza kutumia kwamba pengine wanaambia makabila zingine waweze kutoka. Wewe una nini ya kusema kuhusu?
Hawatoki. Hakuna kabila watatoka hapo Uasin Gishu ama sehemu yoyote Kenya, kwa sababu kama vile nilivyosema ni haki yao kuwa hapa. Hawako hapa kwa sababu ya ruhusa ya mwanasiasa yoyote. Wako hapa kama Wakenya na ni haki yao kuwa hapa, na watalindwa kisheria. Na wale ambao wanaambia jamii tofauti watoke pahali wanaita kwao, wajue jamii yao hawako hapo peke yake. Jamii yao pia wako kwa kaunti zote 47. Sihatarishe maisha yao
Pengine
wala uhuru wao na haki yao kuwa pahali popote wanataka.
Pengine swali langu la mwisho kwako, tumeweza kuona watu wengi wakielekezea kidole cha lawama kwamba hujaweza kushika watu kaweka ukawatia mbaroni kama Raila Odinga, matamshi aliyotoa hivi juzi Kajiado. Mbona
Wakenya wanapenda kulalamika sana, na ningependa kuwauliza Wakenya waache kulalamika na watekeleze jukumu yao pia. Sio mimi nawaambia watu wawe wakorofi. Pengine walilelewa hivyo, pengine walifunzwa hivyo, pengine hiyo ndio tabia yao. Na ningependa kuambia wakorofi, hamna nafasi kuongoza Kenya. Lakini hatuwezi kushika mtu kwa sababu mnatuambia shika, peleka kotini bila ushahidi. Lazima tufanye uchunguzi, na uchunguzi inaendelea kwa ya watu wengi, sio mtu mmoja. Na tutaangalia ushahidi ile tutakayoletewa. Kama kuna ushahidi wa kutosha, watu watapelekwa kotini.
pengine
Kama hakuna ushahidi, hatutapeleka. Lakini nataka kusema hivi, vitisho ya pande yoyote haiwezi kutufanya tufanye jambo ambayo haistahili. Hatuwezi kutishwa na wale wafuasi wa mtu fulani ya kwamba msimshtaki na tukasikia hiyo. Hatuwezi pia kutishwa na wapinzani wake ya kwamba lazima mchukulie hatua kama hakuna sheria ya kufanya hivyo. Hatuwezi. Tutafanya kulingana na sheria iliyoko na kulingana pia na ushahidi ambayo tutakuwa nayo.
Kuna hali ya taharuki katika nchi ya Kenya, haswa katika kaunti hii ya Uasin Gishu.
Ndio, kunayo kubwa, na ndio sababu tumekuwa hapa. Na mwaka mmoja iliyopita tulisema hivyo ya kwamba hapa kaunti hii ni moja ya kaunti ambayo tuliogopa kutakuwa na taharuki uchaguzi ukifika. Siku hiyo nililaumiwa na county commissioner wa hapa, nililaumiwa na governor wa hapa. Hivi sasa yeye mwenyewe anatoa matamshi ya kustajabisha, na ningependa na yeye atone down, ajue ya kwamba wana Kenya wako na haki ya kuchagua yule mtu wanataka, na watachagua. Na wale wengine sio yeye peke yake, hata wapinzani wake lazima nao wa tone down, wajue kwamba Wakenya lazima wapewe nafasi ya kuchagua yule mtu wanamtaka. Sisi kama tume hakuna mtu tunasapoti na hakuna mtu ambayo hatumtaki. Ni haki ya Wakenya kuwachagua, na hakuna mtu tutaogopa kumweleza unahatarisha maisha ya Wakenya. Tutasema, na kama hutaki washa. Na nataka finally kuambia wanasiasa, saa ingine mnafanya kitu ya ajabu, unakuja kutoa matusi ukifikiri unapata kura. Matusi haya na vitisho yanatoa kura mingi kuliko ile mnafikiri mnapata. Asante.
Asante sana kuongea na Citizen Extra. Naam, Salim, vile ulivyosikia ni kwamba wao wako hapa kuhakikisha kwamba kura zinazokuja zitakuwa za amani, na itakumbukwa kwamba katika sehemu hii iliweza kushuhudia maafa makubwa mwaka wa 2007, mwaka wa 2008, na ni tumaini ya kila mmoja kwamba matokeo hayo hayatawahi kuweza kurudiwa katika sehemu hii. Kutoka kwangu narudi kwako studio, Salim.
Naam, asante sana. Asante sana John Wanyama. Bila shaka ni nasaha hizo kutoka kwa mwenyekiti wa tume ambayo inakabiliana na masuala ya uchochezi, lakini pia inawakurubisha pamoja wa Kenya. Naam, mtazamaji, tunaendelea kukuletea Citizen Extra moja kwa moja matukio yanayojiri na kadri na punde yanapojiri katika maeneo mbalimbali ya nchi. Hapa studioni na wageni ambao tutakuwa tunazungumza nao. Bila shaka tutakuwa tunazungumza na ndugu John Musundi ambaye ni mwaniaji kiti cha ubunge katika eneo bunge la Webuye Mashariki, Webuye Magharibi kunradhi, na anawania kiti hicho kwa tiketi ya chama cha Chungwa au ODM. Lakini pia ninaye mchambuzi mtajika wa masuala ya kisiasa Bonke Kamwai. Nadhani nimepata jina hilo vizuri, ambayo tutakuwa tunazungumzia masuala hayo. Lakini kabla ya kuzungumza na wageni wetu, labda tuelekee katika kaunti ya Nakuru ambapo muungano wa upinzani wa NASA unaendeleza kampeni zake na umepeleka kampeni zake katika kaunti ya Nakuru, wakiwa leo katika eneo la Naivasha. Stephen Leto mwandishi wetu anafuatilia heka heka hizo, na sasa tunajiunga naye moja kwa moja kwa njia ya simu. Leto, kama unanipata tu kwa muhtasari, tueleze mpaka sasa nini kimefanyika na mko katika eneo gani?
Naam, Salim Swaleh, ni kweli msururu ya kampeni za NASA bado zinaendelea na hii leo wameweza kuweza kutua katika kaunti ya Nakuru, haswa Mahali tulipo sasa ni maeneo ya Olkaria katika karibu na mji wa Naivasha, ambapo vigogo wa NASA wakati wowote kuanzia sasa wanatarajiwa kuwasili ili kuweza kuwahutubia wafuasi wao ambao tayari wameanza kuwasili katika uwanja wa Kamere hapa katika mji wa Naivasha. Kwa hivyo mengi yanatarajiwa. Tunaarifiwa kwamba kwa sasa bado Nairobi kuweza kuwasili hapa katika eneo la Naivasha, lakini tunachosubiri ni ujumbe ambao wataweza kuwa nayo leo. Kumbuka kwamba katika maeneo yote ambayo muungano wa NASA unazuru wana ujumbe maalum katika maeneo hayo. Kwa mfano leo wapo katika eneo la Naivasha, kaunti ya Nakuru, na baada ya hapa basi wataweza kutoka moja kwa moja hadi eneo la Kuresoi ambapo pia wameweza kuandaa mkutano mkubwa ambapo wataweza kuwahutubia wafuasi wao wakati wa baadaye alasiri. Kwa hivyo na waendelea kusubiri. Kwa sasa hatuna mengi tunaweza kuambia Salim, lakini tunaendelea kuwasubiri, maandalizi yanaendelea. Tunaona mwenyekiti wa chama cha ODM kaunti ya Nakuru Bwana Osono yuko hapa na viongozi mbalimbali wanatarajiwa hapa katika kaunti ya Nakuru, wakiwemo mwaniaji wa kiti cha ugavana katika chama cha ama muungano wa NASA katika chama cha CCM ambaye anaitwa David Koros, pia anatarajiwa kuwa hapa kujipigia debe na kuwapigia debe vigogo wa NASA. Kwa hivyo wakati wowote kuanzia sasa vigogo wa NASA watakapotua hapa katika maeneo ya Olkaria, basi Salim, tutaweza kukuletea mengi, lakini mengi zaidi ni baada ya wao kuzungumza na tuone ni yapi mapya wanaweza kuwa nayo katika kwa wafuasi wao na wapiga kura wa kaunti ya Nakuru, haswa eneo la Naivasha.
Na mwandishi wetu huyo bila shaka Steven Leto akiwa anazungumza nasi kwa njia ya simu akiwa katika eneo la Naivasha, kaunti ya Nakuru. Labda niwalete wageni wangu katika mjadala huu. Bila shaka nianze na wewe Bwana Musundi. Ni wazi kwamba mwandishi wetu Wanyama amezungumza na Bwana Kaparo ambaye anaelezea wasiwasi wa kampeni za uchochezi, na bila shaka kiongozi wa chama chako amekuwa ni mmoja wa wale ambao wamemulikwa zaidi katika wiki au siku mbili tatu zilizopita kuhusiana na hilo. Sijui wewe unazungumziaje kuhusiana na swala zima la uchochezi na siasa ambazo zinatishia pengine hata kuligawa taifa?
Okay, swala la uchochezi wa siasa ni kitu ningeweza kuomba our principals, our leaders wa preach amani. Ile swala lenye wanasema kiongozi wangu alisema katika Kajiado ilikuwa issue ya kuweza kueleza wananchi wasiingie biashara ya kuuza mashamba yao kiholela. Si kuona kama ilikuwa ni kitu ya ku incite watu.
Ndio. Lakini unadhani kwamba wanasiasa wameanza kutoa matamshi ambayo pande zote za siasa, upande wa Jubilee na upande wa muungano wa upinzani wa NASA, kuna wasiwasi kwamba wanasiasa wameanza kutoa matamshi ya hapa na pale ambayo yanatishia ule umoja wa kitaifa?
Yeah. Matamshi imeanza kusemwa. Kuna maneno usipoiweka vizuri inaweza kuwa ni kama kuchochea. Ndio mimi naomba wa viongozi wetu wakikuwa pale wakieleza swala kwa wananchi waweze kuchunga vile wanaambia wananchi.
Naam.
Mtu unaweza kuwa unasema kitu kwa nia mzuri, lakini ikuwe quoted out of context, ikuwe ulisema isemekana ulikuwa ni incite.
Naam, asante. Ndugu Bonke, kwa mtazamo wako, manake mwaka 2013 kulikuwa na swala zima la ICC, na kulingana na jinsi watu walivyokuwa wamefikia kiwango cha tishio la hata kuswekwa jela, kampeni zilishuhudia uchache wa maneno ya kichochezi, lakini kwa sasa hivi kwa sababu karata ya ICC imetolewa, kuna wasiwasi kwamba tena matamshi kama haya yameanza kuchipuza.
Asante sana. Umejua, ni jukumu kubwa ya viongozi wa chama cha kisiasa wakati wa kampeni wakiuza sera zao za kisiasa kwa wananchi wa Kenya. Wanajua vizuri pale tumetoka kama nchi hii ya Kenya. Mwaka 2017 tulikuwa na vita za ukabila, na hizo vita za ukabila zilitokana kulingana na matamishi ya wanasiasa wale hawana huruma na mule Mkenya ambayo hana mkono nzuri ya kifedha. Sasa kufika sahihi siwezi sema Ni mwanasiasa fulani ashafanya maneno ama ashatamsha maneno ambayo inaweza leta furugo, lakini nimeshukuru sana na nimeipenda matamishi ya mwenyekiti wa hiyo dari, Mheshimiwa former speaker Ole Kaparo, ambayo anaangalia hiyo maneno kwa undani sana. Hata wale wanatamishi maneno za kilugha za ukabila, anajua serikali ina wana monitor na wanayofuata kabisa. Sasa umejua, ukiangalia siasa pia ya NASA, kama hata leo asubuhi ukisikia venye Wavinya Ndeti alikuwa anaongea na mwenyekiti wa chama chake Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, walikuwa wanaongea ni kama wanawaambia wafuasi zao eti hizi maneno zote wanapitia, hata hizo maneno za kesi za kotini inaletwa na Jubilee. Sasa kuna propaganda zingine uongo ambazo pia zinaweza leta furugo, kwa sababu ukileta siasa kama hayo, na Mheshimiwa Kalonzo na Mheshimiwa Raila Odinga kesho wataenda kukampeni kule Murang'a, ama waende wa campaign anywhere, maybe tunaweza ita stronghold ya Jubilee, itapata kama washa incite wale wa Kenya wanawapia maneno za propaganda. Sasa hata kama wanapiga siasa ya kuchallenge Jubilee, inafaa wajue kama wako na interest ya nchi hii na watu wananchi wa Kenya, matamishi yao inafaa waangaliwe, kwa sababu hatuko ready kabisa na tujajiandaa kukimbia kwa barabara. Wamama wanahangaika na watoto, wale wazee wanahangaisha kwa sababu ya vita za ukabila. Sasa IEBC na zile bodies wako na maneno za kuangalia wale wa siasa, hata kama wanatoka kwa Jubilee, wanatoka kwa NASA, washikwe. Maana mimi niko Jubilee, lakini sita support mwanasiasa yoyote ambayo analeta mtamishi ambayo italeta vurugu, kwa sababu Kenya ni nchi yetu na inafaa tupige siasa. Siasa inakuja na inaenda, sio maneno ya kuishi na kukufa. Kama unataka Wakenya wakupigie kura, uza sera zako, lakini usiuze sera na kutusi ule jamaa mgombea ule una
Naam. Barabara.
mpigania hiyo kiti.
Asante sana. Nataka tumtafute mwandishi wetu Jamleck Maina ambaye anafuatilia kampeni za Jubilee katika eneo la kati mwa Kenya. Tunafahamishwa kwamba yuko katika eneo la Murang'a. Pengine Jamleck, kama unanipata tu tueleze kwa mukhtasari mpaka sasa hivi yapi yanaendelea katika shughuli ambazo unazifuatilia.
Shukran sana Salim Swaleh, ukiwa katika studio zetu za zamu hapo jijini Nairobi. Na jinsi ulivyotaarifu, ni kweli niko katika kaunti ya Murang'a ambapo Rais Uhuru Kenyatta anatarajiwa kuzuru eneo hili akiwa anaendeleza ziara yake katika eneo la kati, na niko katika eneo la Blue Post hapa katika kaunti ya Murang'a ambapo muda mfupi uliopita kumekuwa na hali ya mshike mshike pale wafuasi wa mbunge wa Kiharu Irungu Kang'ata ambaye anawania useneta katika kaunti hii ya Murang'a kupitia chama cha Jubilee wametishia kumfurusha seneta wa sasa wa Murang'a Kembi Gitura ambaye anatetea kiti hicho kama mgombea huru. Katika eneo hili la Blue Post ndipo Rais Uhuru Kenyatta alitarajiwa kukutana na wagombea mbalimbali katika kaunti hii ya Murang'a, hasa hususan tukitarajia kwamba ya Rais Uhuru Kenyatta, makamu wake William Ruto na wale wanasiasa ambao wanawania viti mbalimbali kupitia chama cha Jubilee. Hata hivyo, waniaji tofauti ambao wanawania kama wagombea huru katika kaunti hii ya Murang'a wakiwa wameongozwa na Seneta Kembi Gitura walikuwa wamefika katika eneo hili, jambo ambalo lilionekana kuwakwaza wale wafuasi wa wanasiasa wanaowania viti mbalimbali kupitia chama cha Jubilee. Na hapo ndipo wafuasi haswa wakiongozwa na huyu mbunge wa Kiharu Irungu Kang'ata ambaye haswa ndiye anayewania kiti hiki cha useneta kupitia chama cha Jubilee, wakaanza kusema kwamba Kembi Gitura maanake anawania kama mgombea huru, hafai kuwa katika hafla ambayo ni ya chama cha Jubilee, na ndipo wakawa wanazua taharuki hapa wakisema kwamba ni lazima afurushwe kutoka hoteli hii ambapo mkutano huo ulikuwa unatarajiwa kufanyika. Hata hivyo, ni jambo ambalo limeleta mshike mshike hadi ikawa kwamba huenda mkutano huo ambao ulikuwa umetarajiwa kufanyika hapa kati ya Rais Uhuru Kenyatta na waniaji tofauti wa viti mbalimbali katika kaunti hii ya Murang'a kupitia chama cha Jubilee unaonekana ni kama umehairishwa hivi kwamba mkutano huo hautafanyika na ni kama Alishauriwa kwamba aendelee na ziara yake, manake kutoka hapa ndipo ziara hiyo katika kaunti hii ya Murang'a ilikuwa ianzie, lakini kulingana na taswira ilivyo sasa ni kama mkutano huo hautafanyika, na kwa hivyo ambapo eneo ambalo rais anatarajiwa kuelekea kutoka hapa sasa ni eneo la Mabanda, kisha elekee eneo la Kiunyu, Kahaini, Kenol, Kagunduini, akielekea mpaka mtaa wa Karega katika kaunti hii ya Murang'a, ambapo baadaye tunatarajia mkutano wa kisiasa ambao utafanyika katika uwanja wa Ihura. Uwanja huu uko katika mji wa Murang'a. Hapo ndipo tunatarajia kwamba baada ya kuzuru maeneo mbalimbali ya kaunti hii ya Murang'a, hapo ndipo mkutano wa kisiasa utakuwa unafanyika kufikia labda alasiri ama jioni ya leo. Kwa hivyo kufikia sasa hayo ndio mambo ambayo yamejitokeza zaidi, kwamba wafuasi wa chama cha Jubilee wakiwataka kuwafurusha wale wanaowania kama wagombea huru. Ni hayo tu kwa sasa kutoka upande huu wa Blue Post katika kaunti ya Murang'a. Jina langu ni Jamlek Maina, narudisha usukani kwako Salim Swaleh ukiwa katika studio zetu za zamu hapo Nairobi.
Naam, asante sana Jamlek. Bila shaka ni tukio ambalo tunaendelea pia kulifuatilia kwa karibu. Waandishi wetu wamekita kambi katika maeneo yote hayo, kama ulivyosikia Steven Leto yuko Nakuru, Jamlek yuko katika kaunti hiyo pamoja na mwenzake Jackie Maribe, na tutakuwa tunakuletea matukio hayo kadri yatakavyokuwa yanachipuka. Mtazamaji, nataka tupate fursa ya kuvuta pumzi kidogo, tupate muhtasari wa habari zetu za hapo saa 7 kwa lugha ya Kiingereza, lakini tutakapokuwa tunarudi tutakuwa tunaendelea kuzungumza na wageni wetu hapa studio. Kumbuka tunazungumza na Bonke Komwai ambaye ni mchambuzi mtajika wa masuala ya kisiasa, lakini vile vile tunazungumza naye John Musundi ambaye ni mwaniaji kiti cha ubunge katika eneo bunge la Webuye Magharibi kwa tiketi ya chama cha ODM. Usiende mbali.